Sema hekima.
Hekima.
Tumejua kwamba hekima ni uwezo au ni roho itokayo kwa Mungu, ni uwezo wa kimungu wa kupangilia jambo vizuri pasipo kuleta madhara yoyote. Tunamwona mfalme mmoja, yule mfalme aliyekuwa katika mji ule. Biblia inasema pale juu ya mstari wa 16 kwamba hawa walikuwa ni makahaba. Hawa makahaba walikuwa ni watu ambao wanajiuza, watu wanaokunywa pombe kilabuni, watu wanaofanya starehe huko huko duniani. Lakini Biblia inasema kwamba, haleluya, hawa makahaba walipokuwa wametoka huko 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 vilabuni, inaonekana walikuwa wamelewa, na kila mmoja alikuwa amezaa mtoto, na yule mtoto na wale watoto walipishana siku tatu. Yaani ni sawa sana wewe na wewe mmezaa watoto, mnaishi nyumba moja, lakini watoto wenu mmepishana siku tatu kuzaliwa. Hawa watoto si wanakuwa wanafanana? Hawa watoto si wanakuwa wanaendana? Ndicho kilichotokea. Hawa makahaba wakiwa wapo ndani ya ile nyumba, inaonekana mmoja alikuwa ni amelewa sana. Alifika alipojitupa kitandani, mtoto alikuwa pale kitandani. Alipojitupa kitandani, akamlalia yule mtoto, pombe zikiwa kichwani, akamlalia yule mtoto. Mtoto anapiga mateke, haelewi, anapiga mateke, anapiga mateke, haelewi. Yule mtoto mpaka anakata roho. Wakati anakata roho, wakati anakata roho yule mtoto, yule mama pombe zikaanza kuondoka. Usiku akashtuka ili amweke vizuri mtoto wake, anakuta katoto kamelegea kabisa, kamelegea, akishika hivi kama kamlenga. Kama kanini? Lakini utambue mle ndani ya nyumba ile wanaishi watu wangapi? Wawili. Ni wanawake waliozaa kwa wakati waliopishana siku tatu, lakini watu wanaishi ndani ya nyumba moja. Kama tunajifunza hekima, ninaanza kuwapa na historia, alafu tunaenda kuitafsiri jinsi ya hekima inavyofanya kazi. Biblia inasema kwamba yule mwanamke aliposhtuka akaona yule mtoto wake amekufa, na walikuwa wanalala chumba kimoja. Inaonekana yule rafiki yake na yule rafiki yake waliozaa siku wamepishana siku tatu. Akaamua kuchukua huyu mtoto, yule mwenzake akiwa na koroma kabisa, akambeba yule mtoto taratibu, akambeba taratibu, akafika kwenye kitanda cha yule ndugu, akapiga magoti, akamsogeza pembeni yule mnalia yule mama, akamweka hivi chini mtoto yule, akamchukua yule mtoto yule mzima, akaondoka naye, akabeba, akaondoka naye, akafika akamlaza kwenye kitanda chake, naye akalala pale pale. We, yule mama aliyekuwa amelala na mtoto mzima anashtuka, anakuta mtoto kama amekufa hivi. Hey, mtoto huyu amekufa, imekuwaje? Kila kitu kikamshitua. Wakati anamshangaa vizuri yule mtoto aliyekufa, anamwangalia, anatikisa na macho, anaona mbona huyu mtoto sio wa kwangu. Anaona huyu mtoto sio wa kwangu. Anamuuliza wewe jirani, mbona huyo mtoto nililala naye hapa, mbona kama sio wangu? Wewe huyo mtoto uliyelala naye huyo uliyelala naye huko ni wa kwako? Anaambia huyu ni wa kwangu. Huyo ni wa kwako hivyo hivyo. Huyo ni wa kwako hivyo, ni kitu ambacho kipi kwa sababu umelala naye wewe mwenye kitanda kimoja. Kwa sababu ya pombe zao, mmoja kaua mtoto kwa kumlalia. Sasa wakaona ni wapi tunaweza tukaenda kupata hekima ya kutusaidia ili kila mmoja apate haki yake. Sema kila mmoja apate haki yake.
Kila mmoja apate haki yake.
Wakaona dawa ni kwenda kwa mtu mmoja mkuu wa nchi anaitwa mfalme. Amen. Na huyo mfalme alikuwa anaitwa Sulemani. Yule Sulemani alikuwa amejaliwa na Mungu kipawa kitokacho kwa Bwana. Alijaliwa ile roho inayotoka kwa Mungu. Alijaliwa ile roho inayotoka wapi? Kwa Mungu. Sema jirani yangu, tamani sana roho inayotoka kwa Mungu.
Tamani sana roho inayotoka kwa Mungu.
Tamani roho ya hekima inayotoka kwa Mungu.
Tamani roho ya hekima inayotoka kwa Mungu.
Kile lile jambo lililotokea, mfalme alipoenda, yule mama kaelezea, mfalme, sikiliza, mimi nililala na mtoto wangu, ghafla asubuhi naamka naona yule mtoto sio wangu, yule mtoto naona tayari ni wa jirani yangu, yule.